Kwa pamoja.
Soon when you see me in Vihiga, don't worry, I'll be courtesy of his invitation.
Kwa hivyo ukiniona pale ama ukisikia niko Vihiga usiwe na wasiwasi, nitakuwa kule kwa mwaliko wake.
So I want us to stand on our feet.
Naomba tusimame kwa miguu yetu.
And he's also a good worshiper.
Yeye pia ni mwanaibada mzuri.
That's why I've asked our praise team to remain here.
Ndiposa nimewaomba wanasifa na ibada wabaki hapa.
And I overheard that they should put on blue. So I also was looking for blue. I don't know if this is blue or it's black.
Na
So I want to join them also.
nilisikia kwamba watavaa nguo za samawati. Sasa sijui hii yangu kama ni samawati ama ni nini.
You know, men are colorblind.
Wanaume sisi hatujui rangi.
So I want to usher him so that he can come and minister to us.
Nataka kumkaribisha ili aje atuhudumie.
And I know before he ministers, he will lead us in a worship song.
Na najua kabla atuhudumie atatuongoza katika wimbo wa ibada.
And we will be able to back you.
Na tutaweza kusindikiza.
But I'll back you from back, not from front.
Lakini nitakusindikiza nikiwa pale nyuma.
I want us to pray. Lift up your hands as we pray.
Inua mikono yako tunapoomba.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu, tunakusherekea, tunakupenda,
we celebrate you. We love you. We honor your holy name.
tunalidhamini jina lako kuu.
You are our bread of life.
Wewe ni mkate wetu wa uzima.
You are the King of kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
You are the same yesterday, today, and forever.
Wewe ni yule yule jana, leo na milele.
We acknowledge your lordship in our lives.
Tunatambua ukuu wako maishani mwetu.
Lord, as I bring your servant on this altar,
Bwana, ninapomleta mtumishi wako katika madhabahu haya, mtumie kama chombo,
may you use him as a vessel, that whatever you're going to speak
ya kwamba chochote utakachonena
may bring healing in our souls.
kilete uponyaji katika nafsi zetu.
I pray for grace in the mighty name of Jesus.
Naombea neema katika jina kuu la Yesu.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu katika jina la Yesu, tunaamini na kuomba.
And in Jesus' name, we believe and pray. Let's put our hands together as I bring in my man of God. Karibu sana.
Jesus.
Both. I'll mix.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Inua mikono yako juu. Nataka umwambie Mungu, nataka uzungumze nami. Hebu inua sauti yako, mwambie Bwana, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo.
Asante mfalme wewe.
Zungumza na moyo wangu Bwana. Nena nami Bwana.
Moyo wangu mfalme wa wafalme.
Speak to my life this morning in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Lord, speak unto me, Lord Jesus.
In the mighty name of Jesus. Speak to me, O God.
Unto me,
Speak to my life, O God.
help me understand.
In the name of Jesus Christ. Oh, you are worthy to be praised.
Open my mind, open my mind.
You are worthy to be glorified.
Jesus,
In the mighty name of Jesus. Inua sauti yako.
you're worthy, Lord.
Mwambie Bwana siku ya leo, nakuhitaji Bwana, ukazungumze na moyo wangu.
Wewe ni mkuu mfalme, hakuna kama wewe Bwana. You are so great, Lord.
Zungumza na moyo wangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
No one is like you, Jesus Christ, Lord.
Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Speak unto my heart, Lord. Speak unto my heart, Jesus, Lord.
Pokea utukufu wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
I bless you, Lord Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
I worship.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, oh, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Wala asinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Oh, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Oh, ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi. Upendo wako Yesu wanishangaza. Imba Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda. Imba Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Imba Yesu wewe, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Imba Yesu, Yesu, haleluya, huyu Yesu rafiki mwema. Imba Yesu, Yesu, huyu Yesu ninampenda. Imba Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Imba Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Hallelujah.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Hallelujah. Huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Imba Yesu,
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Inua mikono yako mwambie wewe Bwana.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Inua mikono Bwana. Inua mikono yako kwa Yesu.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Hebu ongea na Mungu, mwambie siku ya leo wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Ulinifilia msalabani Bwana, ulinifilia Bwana msalabani, ukachukua dhambi zangu zote Bwana, ukachukua masikitiko yangu yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Asante Bwana wa majeshi. Hallelujah. Thank you Jesus. La kanta labo zaka yanda rababo. Unastahili Bwana, unastahili Yesu.
You are the
Thank you Jesus. Wewe ni Bwana uniponyaye.
Oh yes, Lord.
Wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponya. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana uniponyaye.
Hey.
Wewe ni Bwana
Oh.
ponyaji.
Ulituma neno,
Ulituma neno lako
You are the Lord,
Oh, hallelujah.
my healer. You send your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the Lord. You are the Lord. Yeah. My healer. Yeah. You are the Lord. You send your word and you heal my disease. Oh, you are the Lord. Hallelujah.
My
Yeah, you are the Lord.
You are the Lord
Hallelujah.
that healeth me.
You are the Lord.
You are the Lord, my healer.
Hallelujah. You send your word
You sent your word and healed my disease.
and you
You are the Lord, my healer.
pigia Bwana vigelegele na shangwe.
Hallelujah.
Mwambie Bwana asante.
Glory to Jesus.
Asante Yesu.
Glory to Jesus.
Shout in the name of Jesus.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Glory to Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
We worship you, Lord.
Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Asante Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu umetupa kibali cha kuweza kuishi siku ya leo. Si kwamba sisi ni wema kupita wengine, si kwamba tuna sura nzuri, si kwamba tunapendeza sana, lakini kwa sababu ya neema Bwana umetufanya tuwe hai, umetusababisha leo tuwe siku ya leo na wabuheri wa afya. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Utubariki Bwana na utuinue baada ya kusikia neno lako. Katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu awabariki sana. Thank you so much. God bless you. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu ya kunileta hapa. Nitachanganya Swahili na Kiingereza manake niko Kenya, siko uzunguni. Bwana asifiwe sana. Ningependa ni shukuru sana mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana hata pamoja na kunipatia madhabahu ili nizungumzie wapendwa wazuri wanaopendeza machoni pa Bwana. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Mimi pia ni sehemu yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi nataka unisaidie kumpigia mchungaji makofi mazuri, manake amefanya kazi mzuri ya kutuchunga. Hiyo makofi ai. Hey, hey. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo makofi inatoshana na mtumishi wa Mungu kweli hiyo? Seriously. Hiyo ni ya chief. Bwana asifiwe. Ukisikia ati unapigia mchungaji wako ha? Makofi. Unapigia makofi. Unafaa unapiga hata umekaa chini kweli wewe? Seriously. Hallelujah. Nataka tumpigie mtumishi wa Mungu makofi na tumwambie kwamba anafanya kazi mzuri kutuchunga. Hallelujah. Kuwa mchungaji si kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. It's not an easy thing. Ningependa tutengeneze makofi yetu na tumpigie vigelegele, shangwe na nderemo, tukimubariki kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Haya, 1, 2, 3. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Hallelujah. Man of God, God bless you for a good work that you are doing in this place. Amen. Mimi ninaitwa Pastor Kennedy Sengo. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa miaka 23 zilizopita na leo ninamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sioni haya kumtumikia Bwana na kufanya kazi yake bila kuwa na haya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi si kapera. Bwana asifiwe sana. Nina mke mmoja wa kiume, wa kike. Nilijua utacheka. Bwana asifiwe sana. Niko na mke mmoja wa kike. Bwana, siku hizi mambo ni tofauti bwana. Siku hizi watu wanawake wa kiume. Haleluya. Mimi wangu ni wa kike na Bwana anatusaidia kuendelea kumtumikia Bwana kwa pamoja kama familia. Bwana ametubariki na watoto watatu, kijana mmoja na wasichana wawili, na bado tunaongeza ongeza. Haleluya. Bado tuko safarini. Haleluya. Bwana asifiwe. Msichana wangu mmoja anaitwa Desi Navel, na mwingine anaitwa Prince. Mwingine tumempata juzi tu, ana miezi karibu 6 hivi, anaitwa Patience. And we thank God for a good family ambayo ametupatia. Bwana asifiwe. Na nyinyi pia nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kunikutanisha na nyinyi. Si ni jambo la muhimu jamani? Haleluya. Mimi nimefurahi sana kufika mahali hapa na hata kushiriki pamoja nanyi, na ninaahidi kwamba tutaendelea kushiriki pamoja na kushirikiana kwa kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ana Mungu, na kwa hivyo kama ana Mungu basi tutafanya kazi naye. Haleluya, ili jina la Bwana liinuliwe. Asubuhi ya leo, sijui kama ni mchana wa leo ama ni asubuhi ya leo, ni mchana wa leo. Ningependa tuweze kujifunza neno la Mungu na kisha baadaye Mungu atubariki sana. Nasikia kama hii inaninyonga, sijui kama ninaweza tumia. Okay, oh, Bwana. This I want to use this one. Huh? Hallelujah. Yeah, I'm a preacher. Bwana asifiwe. Aha. Can I remove this or I remain with this? Oh yeah. Just take it. Inataka uzoefu. Hallelujah. This one better. I'm okay with this. Now, ninataka nizungumzie kuhusu uwezo wa kuwa na nguvu. Uwezo wa kuwa na nguvu. The ability. Huh? Uwezo ni ability. Unajua hii kitu ilikuwa inanichanganya nilipoangalia hii kitu, nikafikiria kwamba ability, power, ability, power. Ilinichanganya sana. But nikakuja kupata kwamba ability na power they are different. Bwana asifiwe sana. Nikakuja nilipofanya study nikapata kwamba ability ni uwezo na power ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Although inakaa ukisoma utafikiria ni kama kitu moja, kwa sababu ukisoma hata Bible unapata kwamba Mungu anasema kwamba and God he gave Adam and Eve power. But now unapata pia sehemu nyingine kwamba he gave them the ability. So unashangaa ability na ni same word. Bwana asifiwe sana. So nikapata labda ni translations ambayo ina differ.
Bwana asifiwe sana. But nikakuja nikapata kwamba uwezo ni mtu kukupatia, tuseme mamlaka. Unajua mtu anaweza kukupatia, kwa mfano mlango huu umefungwa. Eh? Lakini mtu amekupa uwezo, amekwambia now una uwezo juu ya maeneo haya. Una uwezo, lakini sasa mlango umefungwa. So inamaanisha una uwezo lakini hauwezi ukaingia. You have that ability, umepewa uwezo lakini hujapewa mamlaka. Kumbe uwezo na mamlaka ni tofauti, because mtu akipewa mamlaka anaambiwa nao nimekupatia uwezo wa kuwa na mamlaka juu ya vitu vyangu vyote. So hiyo ndio Adamu alipewa pale kwenye bustani la Edeni. Have the ability, kuwa na uwezo wa kuwa na mamlaka. Ukiwa na mamlaka sasa utakuwa na kitu inaitwa dominion. Bwana asifiwe sana. So ukishapata mamlaka nao unatawala. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kutawala, unaweza kuauthorize watu kwamba wewe nani, toa hiyo kitu hapo, weka pale, because kuna mamlaka. Unajua kama huna mamlaka surely. Eh? Bwana asifiwe. Hata hapa tu kama hauna mamlaka. Eh? Sasa wewe utakujaje kuambia watu nani, toa hii drum set hapa, naona si mzuri, weka hapo. How? But mtumishi akikwambia kwamba I know what I'm saying, chukua hii songeza hapa chini na hii kitu weke hapa. Wewe kazi yako, awe anasema mbaya awe anasema mzuri, because he has power and authority, wewe kazi yako ni kuchukua na kuweka, because he has power. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. But if you have no power, then sana kuweza kuauthorize vitu ama kucommand vitu. Na hiyo ndio kitu ambacho Mungu alimpatia Adam na Eve. Have power so that you can dominate, you can rule, you can have the dominion. Bwana asifiwe. Shetani alisikia mbaya sana because hakuna mtu ambaye aliwahi kuambiwa tawala hata mbinguni. Do you know Adam ndio mtu ambaye Mungu alipomuumba akamwambia tawala. Hata kwa kingdom ya Mungu, malaika nini, hakuna mtu aliambiwa. Hata huko hakuna assistant. Hakuna hata manager. Bwana asifiwe. Na Mungu, hebu angalia, ukiangalia Bible nasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano. Inamaanisha mwanadamu ndiye alikuwa kama assistant. So mwanadamu alikuwa, in fact Mungu alikuwa anatembeleaga mwanadamu. Imagine Mungu. Unajua nilipokuwa nafanya hii nini nikisoma ilinichanganya sana. Nikapata kwamba nikagundua mambo mengi sana hapa. God was there before the beginning. Hii sasa ikanichanganya. He was there in the beginning. And God created the beginning and the end. So he was there in the beginning. Where was he? The Bible says he lives in heaven. In heaven. And God created heaven and earth. So, hiyo ikanichanganya sana. He created heaven and earth. So, before heaven and earth, where was he? Hii ikanichanganya sana. But nikakuja kugundua kwamba yeye alikuwepo tu. Hallelujah.
Ya yeye kutengeneza heaven ni pahali kiti chake kitakuwa, where he will sit and rule. But he was just there. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu tu. Imagine ati anaweza bila wewe na wewe hauwezi bila yeye. Hawezi. Bwana asifiwe. Basi akapatia mwanadamu uwezo. Shetani alisikia mbaya sana. Huyu mtu anapewaje uwezo? Hata mimi ningepewa. But now hangepewa kwa sababu mwanadamu ndiye alikuwa kama assistant wa Mungu. So shetani akakaa chini akafikiria hii maneno. Akasema, now what do I do? Huyu jamaa akifanya dhambi atakuwa ameasi. Si mimi ni muasi. So nikimuadvise afanye dhambi atakuwa muasi kama mimi. Na akiwa muasi kama mimi, then nitakuwa na uwezo wa kuchukua yale mamlaka na uwezo aliopewa. So mwanadamu akafanya dhambi. Tena unajua mwanadamu ndiye alijiuza mwenyewe, kwa sababu shetani alipoenda alipata Eve akamuuliza, Mungu alisema nini? Alisema unaona hii matunda ingine yote tukule, lakini unaona hii ya katikati tusikule. Kwa nini msikule? Kwa sababu tutafanana yeye. Imagine, angalia hiyo. Hebu angalia hiyo trick shetani alitumia. Mwanadamu tayari ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo hahitaji kukula kitu ili afanane Mungu. Already ameumbwa. Sasa shetani alichukua hiyo, unajua aka challenge hivyo akakula kwa hiyo anasema no wonder tufanane yeye. Akakula. Alipogundua ako uchi, ya kumbe tumefanya dhambi. Ni triki tu ambayo shetani alitumia, ni kakitu tu alichukua. In fact shetani anaga material, anatumia kitu yenye uko nayo kukuchapa. Hanaga material. Bwana asifiwe sana. Ile neno yenye alisema, unajua hiyo ndio convince Eve kwamba mkikula mtafanana. Kama mimi ningekuwa hivyo ningefikiria sinafanana Mungu Kwa hivyo nahitaji kukula hii ndio nifanana na Mungu. Bwana asifiwe. The moment walikula lile tunda wakajipata wako uchi, wakawa uwezo wa kuwa na mamlaka ikaondolewa. Shetani akachukua ule ufunguo. In fact ni mwizi. Bible inasema the devil came to steal, to kill and to destroy. That is John chapter 10 verse 10. Bwana asifiwe sana. He came to steal, to kill. So unaona ni mwizi. Alienda akachukua ufunguo wa mamlaka ambao Adam na Eve walikuwa nayo. Basi mwanadamu akafukuzwa kutoka kwenye bustani la Edeni, ikawa hana nguvu na hana mamlaka. Ikabidi mwanadamu aanze kuishi akiteseka, dhambi ikimtesa. Bwana asifiwe. Hebu tusome kwenye kitabu cha Matthew. Cha tuanzie pale Matthew. Matthew Nitakupa vitabu vingi lakini sasa nikimalizia Matthew chapter 28. 28 verse 18. 18. 18. Aha. Aya tusome kwa pamoja. 1 2 3. Aha. Therefore. Amen. Wachie pale. Pahali ambapo tunadwell kabisa. And Jesus came and spoke unto them, saying, all power is given back. Hey. Bwana asifiwe sana. Hiyo unajua Yesu ni ndio alipokuja. Akakuja sasa in fact alipotoka msalabani, first mission hakwenda mbinguni. First mission ametoka kwa msalabani direct jehanamu. Mwambie shetani tunadaiana na wewe nini bwana? Haraka, harakisha. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na alipo hakuenda mbinguni, no. Alirudi hapa akaambia wanafunzi wake, sikizeni, sasa nime kwa mtaro. Hata akijaribu namna gani kwa mtaro. So utajipata kwa mtaro kwa sababu ni wewe unakazana, because Roho Mtakatifu ni mpole sana. Bwana asifiwe sana. Na ni dereva, ni kama kwa mfano hapa si kuna Uber kwetu huko hakuna Uber, watu huku kuna Uber. Bwana asifiwe sana. Wewe ukipanda kwa Uber, dereva ndiye anakupeleka pahali anataka, Ama wewe ndio unamwambia? So ukikaa pale nyuma alafu yeye amekaa mbali unamwambia sasa nani twende tu. Unaenda wapi ndugu yangu? Si twende tu. Anajua mnaenda wapi. Bwana asifiwe. Hajui pahali mnaenda. Kama mnaenda mtaro ukimwambia my friend, shika njia ya kwenda City Cabanas. Yeye hana opinion nyingine ya kusema oh, unajua City Cabanas sio mzuri, twende Uthiru. Sasa wewe ukipotea nani atakuwa wa kulaumiwa? Seriously, unajua sasa tunaongea bwana. Nani wa kulaumiwa? Si wewe ndio wa kulaumiwa? Sasa Roho Mtakatifu ni driver. Akikalia moyo wako, ni wewe ndio kumwambia tunaenda wapi. Haleluya. Ukisema raundi hii sasa chukua direction ya kuingia kwa bar. Direct kwa bar. Yeye kazi yake kumwambia yes sir. So direct kwa bar. Na nasi unajua mkifika kwa bar, yeye anasimama nje, wewe unaingia. Bwana asifiwe. Akiona direction yako bar imekuwa nyingi, anaondoka, anakuachia nafasi, endelea na bar. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Bible inasema demons zikitoka ndani yako na ziende, zinaendaga pahali kufanya warm up. Alafu zinatuma mmoja wao, angalia kama kuna nafasi. Angalia, kuna bado roho. So hiyo practice inaendelea. Wakati Roho Mtakatifu atachoka na wewe, akiondoka, zinakuja double double, zinakalia roho yako. That's why we should be careful, because tumepewa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo anasema tumepewa nguvu, tunaweza mambo yote kupitia huyo Kristo ambaye anatutia nguvu. Inamaanisha hatuna nguvu bila Roho Mtakatifu. We are powerless without Jesus. We are powerless without the Holy Spirit. Nimekuja nisema ya kwamba kwa sababu ya nguvu tulizorudishiwa, nguvu ambazo tumepewa tena, tuna mamlaka ya kuambia shetani hatukutaki, na tukimwambia atatoka, kwa sababu Bible inasema resist him and he will flee. Don't think, nilisikia mtu akisema pahali ya kwamba ati what is the devil? The devil is something small. Shetani, ati mimi nasikia mnasema shetani, shetani ni kama kilimboto. Nikamsikiza wewe jamaa. Nikasema unacheza na shetani the murderer. Akila. Bwana asifiwe sana. Don't joke with the devil, because before mwanadamu shetani alikuwepo. Bwana asifiwe. That's why hahitaji weapons. Anatumia wewe. Anatumia wewe. Wewe ndio una silaha zenye anaweza kutumia. But napenda neno moja ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Corinthians chapter 20, chapter 1, 1 Corinthians chapter 1 verse 18. That word is very powerful. Inasema hivi, It says, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. That means for you to receive this power, you need salvation. Bwana asifiwe. You cannot be powerful if you are not saved. Usiwahi kusema shetani ni kitu kidogo when you don't have Jesus. You must have Jesus for you to fight. Ndio maana Paul anasema nimevipiga vita. Kupiga vita ni, sijui kama mtu anaelewa hapo kupigana. Kupigana, fighting. Mtu akikuja akikwambia ako tu sawa, kama vile mimi niko hivi na suti yangu, na nakwambia hey, ndugu nimetoka kupigana, hata tumepigana na huyu jamaa, hata tumepigana sana, tumeangushana chini, hata nimemuweza kabisa kabisa kabisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo story ina make sense kweli? Mimi niko na suti na tai yangu sawa kabisa, nimenyonga. Nikamwambia, ndugu nimepigana, hata nimepiga huyu jamaa sana sana. Hiyo ni vita. Hiyo ni vita ya mdomo. Vita mzuri ni ile unakuja ukifanya hivi. Na umeshinda. Si ati kushinda umeshinda. Hapa ndio nasikia uchungu. Aliniuma hapa. Hiyo ndio vita sasa. Wewe huwezi kutembea tu namna hii na unasema ati umepigana vita. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, nimeshinda. Upigani bila kutoka na alama. Bwana asifiwe sana. Alama inafaa kubaki pale kuonyesha ulishinda vita. Ndio maana Yesu anaingia msalabani, inamaanisha alikuwa kwa vita akashinda shetani. Hata baada ya kufa alikufa, lakini ukweli wa mambo, pamoja na vita alipigwa, pamoja na mijeledi alipigwa, pamoja na taji la miiba alivalishwa, pamoja na kupigwa misumari msalabani, pamoja na kutukanwa na kudungwa mkuki, anaibuka akiwa mshindi. Maana Yesu anasema ya kwamba yeyote atakayeniamini yeye ni mshindi zaidi ya washindi. Hallelujah. That means hauwezi ukapigana. Kuna kitu inanifurahisha hapo kwa Ephesians. Hebu soma Ephesians. Ephesians chapter 6 from verse 10. That one is very powerful. Hebu tusome kwa haraka. Na mchungaji, mimi unajua mimi ni mhubiri wa masafa marefu, kwa hivyo utanisaidia ili nikaweze kufuata time, manake naweza hubiri mpaka jioni. So amen. Ukinipatia nafasi ya time itakuwa mzuri sana, so that ni saa ngapi sasa hivi? Oh. Okay. Sasa nina muda gani? Kwa sababu nitaenda. Mimi ni mhubiri wa masafa marefu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndio maana pastor ulipokuwa unaongea kuhusu mambo ya mpira, mimi nilikuwa na float, maana mimi ni mtu wa marathon. Mimi ukiniambia mambo ya Kipchoge sasa hiyo tutaingia na Amen. Hebu soma Ephesians, umepata Ephesians? Ephesians 6 verse 10. Haya, kama umepata tunasoma kwa pamoja. Aha. Okay. Haya. Twende pamoja. One, hapo nilikuwa nataka tu. First, if you want to fight the devil, you have to be strong. Strong in the Lord. Not only being strong, you must be strong in the Lord, because unaweza kuwa strong, umeinua gym. You are strong, but not in Jesus. So, if you are not in Jesus, hata ukuwe na muscles, shetani anakutandika tu. You don't need a Bible ili utembeage nao namna hii. I'm strong because I have a Bible. I'm strong, very strong because I have my Bible. Yes. I walk with my Bible everywhere I go. That shows hii ni bunduki. Utatwanga na hiyo Bible yako. Hata ukiamua uchukue Bible ulalie hivi, zitakuja kama zote. Zitakutwanga. You need to be strong in the Lord. Praise the Lord. You must be strong in the Lord, because when you are strong in the Lord, He is the Lord who will fight for you. Hallelujah. Wakati unaenda kuongea na Bwana, unamwambia Bwana, umesema kulingana na neno lako ya kwamba hakuna silaha itakayosimama kinyume changu na ifaulu. E Bwana, sasa amurisha vikosi kutoka mbinguni kupigana kwa niaba yangu. Sasa vikosi vinaamrishwa. Jehova anakuja kukupigania. Why? Because you are strong in the Lord. You cannot be strong outside. If you are strong outside, the devil knows how to fight you. Anajua. Kama kuna mtu anakujua, kuna watu watatu wenye wanakujua sana. One, wewe kuna mtu anaitwa wewe. Hebu sema wewe. Aya, sema tena mimi. Sema wewe. Sema mimi. Aya, kuna mtu mwingine mwenye hawezi kumdanganya. Shetani. Anakujua sana. In fact, anatembeaga na wewe. Unafikiria shetani anakuwa mbali na wewe? That's why hata kama umeokoka, the devil anakuwa kama mbwa. Ile ambayo wakati unakula uko kwa nyumba unakula ugali yako na uko na nyama yako pole pole pale. Mbwa inaangalia wewe namna hii. Ukiweka hivi inakuangalia. Bwana asifiwe sana. Ukiweka kuku hapo unakula inakuangalia, inainua masikio, inafikiria kama unataka kuirushia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unasema fukuza hiyo mbwa. Wanafukuza, inatoka, inaenda kidogo, inarudi. Hivyo ndio shetani hufanya. Bwana asifiwe sana. Hakuna vile atakuacha, yuko tu pamoja na wewe. Ukitembea kwa barabara unakutana na dhambi pale barabarani. Huko tu kwa shughuli zako. Anakuambia, hebu angalia huyo dada. Hebu unajaribu sana na roho anakwambia umeokoka. Wewe una Yesu, anasema na hata kama umeokoka angalia tu. Angalia tu. Ukiangalia si mbaya, kuangalia tu. Shetani anaambia wewe usiangalia tu, si mbaya. Na wewe usiangalie, angalia. So baadaye unashtuka.
Kwa sababu shetani, sauti ya shetani inakuwa kubwa by the way. Inakuwa na voice kubwa. So unashtukania. Bado unakuwa na nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Unaweza enda pahali umepata kanyama kanachomwa vizuri pale panachomanga mutura. Si mnajua hiyo maeneo, nyinyi mnatembeleaga hiyo maeneo. Seriously, mimi sitembeagi hiyo, lakini hiyo. Nilipogundua niliwachana. Kitu nakwambia pita tu. Na unajua uko na 200 shillings, na hiyo 200 shillings unafaa ununue ndani mboga, sukari. Yaani hiyo ndio budget. Hii unauza namna gani? Hii tunakata kuanzia 30. 30. Hauwezi kata ya mbao. Sema ya mbao hatukatagi. Kata tu. Kachumbari. Kata ingine tena. Haujui kwamba ile kukata ya kwanza ilikuwa 30, kukata ya pili inakuwa ni 60, kukata ingine ya tatu, ukikata ingine tena unabaki na ngapi? Unaenda lala njaa. That is the work of the devil. He knows how to convince people. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie mpendwa, wewe ni mtu ambaye uko educated vizuri sana, umesoma, uko very different. Hebu jiangalie, angalia jirani yako kwanza, angalia jirani yako. Mgeukie umwangalie vizuri kabisa. Aya, ukishamwangalia msalimie hivi. Mwambie unapendeza sana. Na umwambie haupendezi kuniliko. Hallelujah. Sasa hebu angalia vile unapendeza. Vile mkono yako iko soft. Umesalimia hoja, umesikia vile mkono iko soft? Very soft. Because hapa mkono wa mjengo hapa ni hii. Bwana asifiwe sana. Iko lakini sasa sio vile. Mkono. Kulingana na mkono. Unajua mkono inaongeaga. Hebu msalimie tena. Ukisikiza, sikiza mkono, ukisikia mkono unaona hii mkono. Hallelujah. Praise the Lord. Imagine na hiyo mkono yako soft, vile unapendeza, vile umechapa makeup, vile uko sawa sawa, uko kwa barabara na mahindi. Surely. Na vile uko beautiful, watu vile wanakuangalia. One, uko beautiful. Two, uko na Yesu. So watu wanashangaa Yesu beautiful, Yesu smart. Kama watu wa Yesu wanakaa namna hii. Mtu kama mimi vile nimechapa suti hivi pastor. Angalia vile nimechapa suti. Alafu ahol me. Niko kwa barabara na miwa. Seriously. Hebu mgeukie jirani yako, ukiona kama anakunja kunja sura, ujue ni yeye. Hebu angalia. Ujue tunaongelea kuhusu yeye. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Ambia jirani yako, wewe ni mtu una Yesu. Tembea kama mtu uko na Yesu. Haleluya. Shetani anatafuta vitu ndogo ndogo tu ya kuaibisha wewe. Haleluya. Umeokoka lakini vile unavaa, the way you are putting on and you have Jesus, the way you are putting on, kuinama ni ngumu na uko na Yesu, na Yesu ni Bwana. Unajua shetani ni mwongo sana, anaweza kusababisha uende kwa kioo mara tatu ujiangalie, unasema siko sawa, anakwambia uko sawa. Siko sawa, ni uko sawa. Mpaka unachukua Bible unasema niko sawa. Roho Mtakatifu anakwambia rudi, hauko sawa. Uko tu sawa, wewe enda. Sasa ukishafika hapa ndio utagundua kwamba kumbe hauko sawa. Kwa sababu sasa haujabeba kitu ya kujikinga. Unaweka kitabu. Yaani hii kitabu ni kuonyesha hauko sawa. The devil anakuongelesha you are not okay. Yeah, Roho Mtakatifu anakuambia you are not, the devil anakuambia you are just okay. Ambia jirani yako, respect yourself because you have Jesus. The way you walk, the way you eat, vile unakula. Eh? Mumeenda pahali kwa mkutano kama vile tuko hapa, chakula imewekwa pale na saviwa kuanzia hapa mpaka pale mwisho ni vyakula imewekwa. Hapa kuna mbuzi, kuna kuku, kuna nini, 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 kila kitu iko, mpaka cake, nini, everything is there. And you are very beautiful na high, uko na high heel. Hii ni nini hii? Hii ni nyama ya mbuzi, weka. Hii ni nini? Hii ni samaki. Hii ni nini? Nyama ya ng'ombe. By the time unamaliza laini, sasa unashangaa watu wanakuangalia nini? Because sasa unashindwa vile utabeba hiyo chakula imejaa, unashindwa hautamaliza. Bwana asifiwe. You need to respect yourself. Ambia jirani yako, I'm respected. Mwambie I respect myself because I have Jesus. You cannot have Jesus and you behave like the devil. You don't be, watu wanafaa kuona Mungu. Hallelujah. Hata kwa ploti, watu ngapi wameshai kuambia kwa ploti yako penye unaishi kwamba nataka niende kanisani penye unashiriki? Watu ngapi? Ukiona kama hakuna mtu amekwambia, ujue kwamba hakuna hapo hakuna wokovu. Rudi kwa msalaba, ambie Yesu, nataka uniokoe. Kwa sababu utaambiaje mtu aende mtu anakwambia twende kanisani kwenu, wakati wewe usiku unaangalia pande hii, kuna mtu ananiona kweli? Hakuna. Kuja, kuja. Unashika kama msichana kwa wenyewe mkono kidogo tu ndani ya nyumba, tena saa 10 ya usiku umetupa nje. Seriously. Na unajua wakati unaingia pale kwa gate, kuna jirani mwenye anaishi hapo kwa gate. Bila nasikia mlango inafunguka nashangaa. Ni nani huyu anafungua mlango saa hii? Ni saa ngapi? Alafu anafungua ka ni Dennis huyu. Ama macho yangu sioni. Ni yeye. Alafu baada ya Kale kamtu kameenda, kesho yake raba sakayanda rabo deba yakatalabuzaya. I cover my life in the blood of Jesus. Huyu jirani anashangaa, which blood is this? Huyu jamaa, hii ni damu gani yenye anajiweka? Praise the Lord. That's why we should be very careful when we say we are born again. When we say we are saved. See your life. Judge your life. Say, I'm born again. I choose what to put on. I choose what to eat. I choose where I'm going. I choose friends. Hallelujah. Huwezi kutembea na makahaba na wewe unasema umeokoka. It is impossible. Ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Ukitembea na kahaba utakuwa kahaba. Hallelujah. That's why mimi sitembeagi na watu wengi, kwa sababu unaweza kupatana na mtu ako na mafi na kupake. They better be. Because hata kusalimiana na yeye namna hii anakupaka mafi. So unashangaga tu, mbona hizi zinanifatafata? Kumbe ni mtu amekupaka mafi. Mwambie jirani yako, msalimie mkono, mwambie sitaki mtu anipake mafi, my friend. Mwambie sitaki kupakwa mafi. Because dhambi ni mafi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Even pastors wengine, not all of them but others. Sijui niwaite pastors ama ni wacha tu niwaite for today. Pastor lakini in court. Because behaviors haziongei. Bwana asifiwe. Niona mwingine, pastor mwingine very known hapa Kenya. Very known, very known pastor. Pastor in quote, because if you are a pastor, unaweza kuwaje na tight na matiti iko nje na mwili yako inaonekana yote, unacheza game? Pastor, God have mercy. A pastor. Pastor. Which pastor is that? Pastor ina hiyo hawezi kuwa pastor yangu. Bwana asifiwe sana. Sema amen. That's why you must choose friends. You must choose people that you are working with. You must choose. Chagua. Umepewa uwezo wa kufanya uchaguzi. Unachagua kile unataka. Bwana asifiwe. Hapo ndio pahali Bible inasema I've given you ability to have power. Bwana asifiwe sana. So that you may choose. Hata malaika hawana huo uwezo wa kuchagua. Malaika wanafataka sauti ya Mungu. Sisi tumepewa uwezo wa kuchagua. Bwana asifiwe sana. Unaweza chagua kile ambacho unaenda. Wewe unaenda kwa bar ati ni meeting tu ya kwa bar. Mimi nikipita kwa bar hivi, kwa sababu mimi nilikuwa mlevi before niokoke, nilikuwa mlevi kalewa. So nikipitaka hivi kwa bar, so wacha kuingia, kupita, na naendaka kutubu. Ambia Mungu aki unisamehe. Munisamehe Bwana, unitakase. Nilipita kwa bar. Bwana asifiwe sana. Because na imagine nimeonekana tu ninapita hapo. Tumekutania hapo na mshirika. Napita tu, si ati naingia, napita. Bwana asifiwe, tuko kwa mlango ya bar. Bwana asifiwe. Amen. Yesu ni Bwana, ananilinda, kwa bar.
Tunaona ile kitu inaonekana inafanyika huko kwa baa. Haya, wakati mwingine unaweza pata kwamba umekazwa na haja, alafu anakuambia unaona pale, unaona ile baa, ingia tu ndani upite direct straight, kule nyuma kuna choo. Alafu unajua unapita kwa lodgings na unapita katikati, watu wanakunywa pombe, unapita unaangalia watu vile watu wanakunywa pombe, alafu accidentally wakati unatoka huko, accidentally mnakutania na mshirika kwa mlango. Hebu convince huyo jamaa sasa wewe si mlevi. Hebu convince, ndugu, nilikuwa nimepita tu nimeenda kwa choo. Seriously. Anaenda kuambia wengine, what I have seen today with my two eyes. Sijawahi ona hiyo kanisa. That's why you should run away from sin. You should run. Because the devil, he is there to steal, to kill, and to destroy. Don't think he will spare you. He's a killer. Angalia watu unatembea na wao. Chagua, maana kuna uwezo. Hallelujah. Hata pale kazini. Ushasikia umeambiwa pale kazini, Dan kuja hapa. Kevin kuja. Dennis. Nani kuja? Kesho mnaingia kazi na unajua ni Sunday. Kesho mnaingia kazi. Kesho mnaingia kazi asubuhi mapema. Sikia? Unajaribu kusema wewe mkubwa kwa nani? Sitaki maneno. Kesho unaingia kazi. Unajua kwa nini mkubwa anafanya hivyo? Wenye wanajua wainue mkono. Pastor tuambie. Sunday hakuna asumbua kwenda kanisani, hakuna haja. Because hata kazi wewe uko tu pale. Nani Man U? Man U. Wewe unajua Man U. Wewe unajua Man U kweli mkubwa ndio huyo. Amen. Unajua nasema. Man U. Sasa nilikuwa nasema Man U na kazi imesima. Jumapili unamwambia unaenda kuabudu Mungu. Anashangaa na wewe. Kama huyo ndio Mungu naabudu, hakuna haja uende. Bwana asifiwe sana. But if they know your God, hallelujah, mkubwa wako akijua Mungu wako, kabla mjafungua kazi asubuhi anasema kwamba workers kujeni mbele hapa. Kwa sababu ya ndugu ni pastor. Unajua you are not pastor. You are not a pastor, but sasa bro, you are a pastor. Tuombee ndio tuanze kazi. Na unatandika maombi. Hallelujah. Every ikifika kitu kama Saturday anawaita anasema kwamba Kevin, Dennis kuja hapa. Dan, kesho asubuhi mwingie kazi, lakini nani John unajua mambo yake ya kanisa hii. So yeye ataenda kanisa. Because they know you. Hallelujah. Wanajua wewe. Mtu anateseka pale, anaumwa na kichwa, unamwambia aende anunue mara moja. Unamwambia nunua mara moja itakusaidia. Badala umwambie sikiza my brother, believe in Jesus, he will heal you. Leta mikono yako. Pray. Hallelujah. Atatoa ushuhuda. Pastor, unajua vile uliniombea. Unamwambia mimi si pastor. No, you are a pastor. Because you prayed for me and I'm okay. Bwana asifiwe sana. Hata kwa plot pale unaishi, Utasikia majirani wanakukimbizia wagonjwa. Kama kuna tatizo kwa jirani, atakuja kwako uende umuombee. Na ukimuombea akipona, anakuja kanisani kutoa ushuhuda kwamba nilikimbiza mtoto wangu kwa huyu ndugu akaniombea, nilitamani niende pale anashiriki. But tabia zako ni mbaya. Mambo 100% ya mambo ambayo unaongea ni siasa peke yake, na unataka watu waamini Mungu wako. They cannot. That's why we need to be careful. We need to walk in salvation. If truly you are born again, you need to show that you are born again. Praise the name of Jesus. That's why hapo ndo pahali tutapokea sasa hizi nguvu ambazo tumepewa. Bible haijasema and the pastor will receive power. Hakuna. Bible inasema those who believes in Jesus, they will receive power. Hallelujah. Those who believe, not only apostles, bishops will receive power. Those who believes, and you are a believer. Praise the name of Jesus. Shika jirani yako mkono na umwambie you are a believer. Walk in salvation and fear God. Shika ye mkono, usiwachilie mkono yake. Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni mtu wa dhamani, unapendeza kwa ufalme wa Mungu. Usiruhusu dhambi iingie ndani yako. Usiruhusu shetani akudanganye, kwa sababu umepewa uwezo na mamlaka. Kama vile ulivyosimama, ushika jirani yako mkono, simama naye. Raba yanda laba zaka yanda. Nataka leo mwambie Mungu, nimekuwa nikienda kwa njia ambazo hazikupendezi. Ninahitaji Bwana unisamehe, nitakase kwa damu yako e Bwana. Nisaidie Bwana, nikusimamie katika jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako juu na umwambie Bwana. Hauhitaji kuambiwa uombe because haujakuja hapa kukaa ama kuona sinema. Ambia Mungu, inua sauti yako na umwambie Bwana, nahitaji msaada wako. Umetuambia, umetupatia uwezo na mamlaka, umetupa nguvu ya kuweza kupigana na shetani, umetupatia nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi. Bwana, tunaomba utusaidie kutembea kwa njia zako. Father, help us to walk in your will, to walk in salvation. In the name of Jesus Christ, we will protect what we received. We will protect what we received. In the name of Jesus Christ, we know that we are covered by the blood of Jesus Christ. We will walk in Jesus. In the name of Jesus Christ. Ribabayanda la baba basaya, rakayanda la baba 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 baba, shanda rabazakayanda, ribayanda la baba bahanda, rekata la bazakayanda, ribadara bazakayanda, ribahanda rababoria, likrahanda rabazia, sepo yatarabazakayanda, shanda la baba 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 baba. Father, we need you, Jesus. Even my Father, this day, oh God, we are changing from today. We will be able to choose what we need. We shall be able to choose in the name of Jesus Christ, Son of the living God. We declare the move of God, the power of God that we received. The Bible says that the gospel of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. We declare that power in our lives in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, help us so that we may have power.
That I need this power to move in my life. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.